Yakobo alifanya kazi miaka 14 kupata wake wawili.
Mhm. Mm.
Hiyo sio zawadi, mshahara alilipwa. Alifanya kazi miaka 7 akapewa Lea.
Ehe. Eh.
Akapewa Lea. Akapiga tena miaka mingine 7.
Saba.
Yaani alifanya kazi, sio kwamba alikuwa anashinda pale.
Eh. Eh. Eh.
Alikuwa anafanya kazi, anakwenda jangwani huko analinda, anachunga ng'ombe, anarudi, baba mkwe anacheki ng'ombe wananenepa, wanenepi, wanaongezeka, waongezeki.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Bwana umefanya kazi mwaka wa 7 huu. Jamaa anasubiria tu, kapewa mke tena, kapewa feki.
Mm. Mm.
Kafanya kazi tena miaka mingine 7, kapewa mke, sasa kapewa mke sahihi.
Eh. Mm.
Miaka 14.
Mm.
Abrahamu alivyomtuma kijakazi wake aende kumtafutia mke wake, mtoto wake mke, alibeba vitu, yani alibeba vitu.
Mm.
Kwanza alisafiri akaenda akatafuta mke.
Mm. Mm. Mm.
Akatafuta, akaenda huko kisimani, akafanya hivi, akafanya hivi, akabeba na, yani akabeba na utajiri kwenda kuonyesha kwamba yeye anakwenda kuolewa huko kwetu sio kidogo.
Mm. Eh.
Akalipa na mahari ya kutosha.
Ehe. Mm.
Yani wote kwenye Biblia tunaonyeshwa mifano mizuri kwamba wamelipa. Zawadi ya ununui, yani zawadi ya utoi au ifanyii kazi. Zawadi ni surprise, yani from nowhere tu inakuja.
Eh.
Alafu swala la kuthamini zawadi utathamini, lakini kitu chema kinachotoka kwa Bwana, I say, kina thamani zaidi ya zawadi.
Mm. Kwani Bwana hawezi
Kitu chema kutoka kwa Bwana
Bwana hawezi kukupa mke kama zawadi?
anaweza akakupa mke kama zawadi, lakini mimi nazungumzia mke sio zawadi, kwa sababu sijaona mahali popote kwenye mstari.
Mm.
Sijaona mahali popote. Mimi najua ni mke ni kitu chema kutoka kwa Bwana.
Ehe. Ehe. Mm.